Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ingine njema ambayo Mungu ametupatia na ili tuendelee na kumwabudu na kusikia kutoka kwake. Ningeomba tuweze kuomba. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa sababu ya wema na ukuu wako. Umetupenda na ukatupa siku hii ya leo na ukatuleta katika madhabahu yako ili tuendelee na kukuabudu na pia kulitukuza jina lako. Ni asante kwa sababu ya wakati huu. Mungu wetu wa mbinguni, tunajiandaa kusikia neno lako. Twakuomba Roho wako Mtakatifu akaendelee na kutufundisha na akatuelimishe na ili tukaweza kusikia yale ambayo ungetaka tuyasikie siku ya leo. Nalo jina lako liendelee na kuinuliwa katika maisha yetu na katika yale yote ambayo tutatenda maishani haya. Na unapofanya hayo, sifa na hata utukufu zitakurudia. Naomba ukanitumia upendavyo kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Josephine Mwangi na zaidi ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ninamshukuru kwa sababu ya siku hii ya leo ambaye amenipatia na ametupatia sisi zote, na ili tukaendelee na kumwabudu na pia tuendelee na kulitukuza jina lake. Siku ya leo tutaongelelea kuhusu huruma zake Mwenyezi Mungu, na somo ambalo litatuongoza tutalipata katika Nabii Yona mlango ni wa 3 kuanzia mstari huo wa kwanza hadi mstari wa 9. Neno linasema hivi: Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayo kuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapasa sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na mkuu wake na wakuu wake, akasema, mwanadamu asioje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunike nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu aache njia yake baya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili tusiangamizwe? Bwana Yesu asifiwe. Katika hili neno ambalo tumesoma, tunajua habari ya Yona na wana na Ninawi. Tunaona ya kwamba katika mji huu ulikuwa mji mkubwa sana, lakini kwa sababu ya uovu waliweza kumkasirisha Mungu kwa kuwatesa watu wa Mungu na kufanya dhambi. Na tunaona ya kwamba Mungu kwa sababu anawapenda watu wake. Ukisoma katika sura ya kwanza tunaona ya kwamba akimuita Nabii Yona na ili akaweza kumtuma katika nchi ya Ninawi. Lakini Yona kwa sababu ya wale watu, kwa maana walikuwa watu wabaya, alikataa kuenda, akafikiria kuenda Tarshishi, na kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia kwamba yeye ndiye atapeleka ule ujumbe. Wakati alitafuta njia zake za kutoroka, tunapoangalia hapo chini tunaona ya kwamba wakati alikuwa anasafiri kwenda Tarshishi, wakiwa merikabu ikaleta shida na kukawa na dharuba kubwa. Na neno la Mungu likatuambia kwamba mwishowe Waliweza kupata suluhisho, wakarusha Yona katika maji, naye akamezwa na samaki. Na neno la Mungu tunasoma ya kwamba alikaa kwa samaki, kwa tumbo la samaki muda wa siku 3. Na katika sura ya pili tunaona ya kwamba Yona akiwa katika tumbo la samaki alifanya nini? Alianza kumulilia Mungu na kumuomba Mungu. Na wakati alikuwa anamuomba Mungu, Mungu akasikia kilio chake, na huyu samaki akampeleka Yona katika Ninawi na akamtapika mahali pale. Na katika sura ambayo tumesomewa, tunaona kwamba wakati Yona aliweza kufika mahali pale, neno la Mungu likatuambia kwamba alianza kuhubiria wana wa Ninawi na kuambia kwamba ni wamepewa siku 40 usiku na mchana watakuja kuangamizwa. Hiyo tu ndio habari ambayo aliweza kupeleka mahali pale. Na ninajua kwamba wakati alitokea watu wa Ninawi, wakati waliona huyu mtu, waliona ya kwamba ni mtu ambaye sio wa kawaida. Hebu imagine mtu amekaa kwa tumbo la samaki, amekaa mahala ambapo haoni jua, anakaa mahala ambapo kuna acid. Kwa hivyo labda wakati alikuwa ametoka nje, alitoka akiwa na sura ingine. Na wakati hao watu waliweza kuona huyu mtu, watu wengi wakasema ya kwamba mfalme mwenyewe akatoka katika kile kiti ambayo alikuwa amekalia cha ufalme. Na neno la Mungu likasema ya kwamba wote katika lile nchi wakaambiwa kwamba wajifunge kula na kunywa, na ili waweze kumulilia Mungu na waache njia zao baya, na ili Mungu anaweza kuwasikia maombi yao. Na katika mahala ambapo tumesomewa katika mstari huo wa 4, Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapasa sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. So tunaona ya kwamba alianza kuhubiria wale watu na kuambia ujumbe wa Mungu ati muda wa siku 40 Ninawi itaangamizwa, na wao wenyewe wakaona ile uovu ambayo walikuwa nayo. Na wakati waliona ule uovu, waliweza kuvaa nguo za magunia, waliweza kufunga kula na kunywa, na hakuna kitu ama mnyama ama mtu mkubwa ama mdogo hakujifunga. Na kwa hivyo wote wakapiga magoti wakamlilia Mungu. Na neno la Mungu likatuambia kwamba wakati habari ilifikia mfalme akawaamurisha wote. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba hali ya kumrudia Mungu na kunyenyekea miguuni pa Mungu, wana wa hawa wa Ninawi waliona kwamba walikuwa na shida kwa sababu walifanya maovu mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndio sababu alitumiwa huyu nabii Yona akuja wapase habari. Kwa hivyo hawa watu hawakukatana na habari ya Yona, hawakukatana na habari ya Mungu ile alikuwa ametuma mtumishi wake Yona. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba hawa watu kwa sababu ya kutubu kwao, neno la Mungu likatuambia kwamba hii Yona anaonyesha na kwamba ni ishara ile ilitokea wana wa Ninawi na wakaweza kuacha njia zao baya. Hivyo ndivyo itakuwa katika kizazi hiki ambacho tuko nacho. Wakati Mungu Yesu atafunuliwa, tunaona ya kwamba atakuja kuwahukumu watu kwa sababu ya uovu wao. Na kwa hivyo neno la Mungu likatuambia kwamba katika verse 9 neno la Mungu likatuambia kwamba ni nani ajuae kwamba Mungu hatageuka na kughairi? Ni nani baada ya kufunga, baada ya kuachana na uovu, ni nani anaweza kujua kwamba Mungu anaweza kughairi yale alikuwa amekusudia kututenda? Na kwa sababu Mungu alikuwa amekasirika na akawatazama akaona ya kwamba kweli hawa watu wameacha njia zao baya na wameanza kunirudia mimi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna hawa wana wa Ninawi, kuna jambo moja ambalo walitenda na ili wakaweza kumrudia Mungu. Walifanya nini? Walinyenyekea, wakaona shida yao, wakaona dhambi zao na wakayatubu. Na wakati walitubu, ukisoma katika verse 10 ikasema ya kwamba ye Mungu akasikia maombi yao na akabadilisha yale alikuwa anakusudia kufanya. Watu wa Mungu ambao wananisikiliza siku ya leo, Mungu ametupatia nafasi lingine na ili tukaweza kumrudia.
Tumepewa nafasi lingine tukaweza kumrudia, na ni kwa sababu yeye ni Mungu mwenye rehema na neema nyingi, anataka tumrudie. Tutamrudia na njia gani? Ni wakati ambapo tutaacha mambo ambayo ni mabaya, yale ambayo tunatendea huko sirini, tunatendea wale wengine. Wakati tutaacha hayo mambo yote na turudi miguuni pa Yesu Kristo, naye atakuja kutusamehe. Kama vile tunaona ya kwamba hawa wana wa Ninawi wakati waliona dhambi zao walimrudia Mungu. Na kwa hivyo sisi tunakumbushwa kwamba ni wakati wa kumrudia Mungu, ni wakati wa kunyenyekea miguuni pa Mungu, ni wakati wa kumlilia Mungu katika shida ambazo tuko nazo, katika changamoto ya maisha, katika uovu ambaye tuko nayo, ni wakati wa kumulilia Mungu. Na ni kwa sababu Mungu ni wa rehema na neema nyingi, atakuja kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo watu wa Mungu, Wakristo wapendwa, tusione ya kwamba tumefika. Hawa watu walikuwa na kiburi, kama vile wengi wetu tunakuwa na kiburi. Labda wakati mwingine tunasema ya kwamba power inaweza kunisaidia, mali yangu inaweza kunisaidia, watoto wangu wanaweza kunisaidia, mume ama mke wangu anaweza kunisaidia, wazazi wangu wanaweza kunisaidia. Lakini ikifika ni mambo ya Mungu, hawa wote hakuna mtu anaweza kukusaidia, hakuna yeyote anaweza kukuokoa. Yule ambaye anaweza kutuokoa ni Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo siku ya leo Mungu anatuita, anatuambia tuje kwake, tuje kwake na vile tulivyo, tulete shida zetu msalabani mwa Kristo, tulete dhambi zetu msalabani mwa Kristo. Na tunapopeleka msalabani kwa Kristo, yeye ni mwema na ni mwaminifu, yeye ni wa huruma nyingi, yeye ni wa neema nyingi, naye atatusamehe yote na ataendelea na kutubariki, na tutazidi na kuonja matunda yote ya taifa letu la Kenya, na tutaenda na kuonja matunda yote ya ulimwengu huu. Letu ni kumjua Mungu, yetu ni kuachana na dhambi, yetu ni kumkaribia Mungu, yetu ni kunyenyekea. Na kwa hivyo Mungu atusaidie, watu wa Mungu. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie. Ni ujumbe gani huo ambao unasikia kila siku? Ni ujumbe gani ambao unasikia inatokana na watu wa Mungu akikwambia kwamba neno la Mungu linasema hivi, lakini wakati mwingine tunafanya roho zetu zikiwa gumu. Mungu atusaidie ili tukaweza kumrudia Mungu, na tunapomrudia Mungu, naye Mungu wetu ataweza kutusamehe na atatembea pamoja nasi, nasi tutafurahia na tutaona ukuu wa Mungu. Wacheni tuende kwa Yesu, tuachane na yote ambaye imetulemea katika maisha haya. Dhambi ambazo zimelemea maisha yetu, imelemea familia zetu, tuyapeleke msalabani mwa Kristo. Naye tunapoyapeleka msalabani mwa Kristo, naye atatusamehe yote, kwa maana Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa rehema nyingi, na ataturehemu kama vile alirehemu wana wa Ninawi, hata sisi ataturehemu. Na kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba kama vile Yesu Kristo alikuja ili tukaweza kuokolewa, ni vizuri tumfuate huyo Kristo. Ni vizuri tuachane na dhambi zote, tumfuate huyu Kristo na tutaona ukuu wake. Kwa hivyo Mungu aendelee na kutubariki tunapoendelea na kukaa miguuni pa Yesu, tunapoendelea na kumuita Yesu katika maisha yetu, tunapoenda na tunaendelea na kutubu, kwa maana hawa watu kama hawangetubu hawangesamehewa. Na kwa hivyo na sisi Mungu anatukumbusha kila wakati kutubu, kwa maana tunaposema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Kwa hivyo letu ni kutubu na kurudi msalabani mwa Yesu, naye ataendelea na kutusamehe. Mungu atubariki na tuombe. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa sababu ya wema na ukuu wako. Endelea Baba wetu wa mbinguni na kutusaidia tukachukue neno lako na tutende kulingana na vile neno lako linatukumbusha ya kwamba habari ya kukutubu na kukurudia, kama vile hawa wana wa Ninawi walitubu dhambi zao na wakakurudia, nawe ukawasamehe. Nasi Baba wetu wa mbinguni tukiwa wa Kristo, tusaidie Baba wetu wa mbinguni kukurudia na kutubu dhambi zote, na ili ukaweza kutusamehe na kuandamana pamoja nasi, nasi tuendelee na kupokea baraka zitokao kwako. Na tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.